Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii jana ni kuhusiana na mchezaji anayetumikia klabu ya Simba nambari 6 ya boli Fabrice Luamba Ngoma, wakala wake akitamba zaidi, wakala anayefahamika kwa jina la Faustino Mukandila, ambaye aliweza kutanabaisha kwamba kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba wanawalipa wachambuzi ili waweze kumchafua mchezaji wake Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia Faustino Mukandila hakuishia hapo, alienda mbali zaidi kwa kusema kwamba hafurahishwi na namna ambavyo timu hiyo inamtumia mchezaji wake. Anaamini kwamba mchezaji wake hapewi nafasi ya kutosha kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Na kutokana na aliyozungumza hivyo, taarifa za ndani zinadai kwamba Faustino Mukandila yupo nchini Tanzania ili kuweza kujua muktadha wa hili swala unaenda vipi, na inasemekana kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeonyesha nia ya kutaka kuipata saini ya Fabrice Luamba Ngoma, na vilabu hivyo inaonekana ni vilabu vyenye fedha kweli kweli. Na nikukumbushe tu, hata kama vina fedha, Fabrice Luamba Ngoma bado ana mkataba kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, mkataba ambao ni wa mwaka mmoja, na inaonekana mpaka sasa jinsi mwalimu Fadlu Davids ambapo amekuwa akipanga kikosi chake, Fabrice sio chaguo la kwanza, na inaweza ukaangalia hata mechi ambazo klabu ya Simba imezicheza, basi Fabrice nafasi yake imekuwa ni finyu ndani ya kikosi cha Simba. Unahisi klabu ya Simba ipo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kumwachia Fabrice Luamba Ngoma, ama wanatakiwa kuhakikisha wanambakisha ndani ya timu hiyo ili kuweza kuitumikia kandarasi ambayo imebakia ni ya mwaka mmoja? Nafasi unayo ya kuweza kuacha comment hapo, ni yapi maoni yako juu ya Fabrice Luamba Ngoma? Klabu ya Simba imwache ama endelee kusalia ndani ya klabu ya Simba? Na nikukumbushe tu, wakati unaacha comment yako, basi nakupa mchongo ambao utakufanya wewe uwe mtu ambaye unamiliki pesa lakini unamiliki na gari, na mchongo huo ni pmbet.co.tz. Tembelea website hiyo ambapo ukishajisajili nenda kwenye promotion inayofahamika kwa jina la Royal Win Plus, ambapo hii ni mahususi kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino. Kwa spin yoyote ama mzungusho wote kwenye michezo ambayo ni zaidi ya 5,000 utakayofanya na ukashinda, utashinda pesa yako taslim, lakini pia unaingia kwenye draw ya kushindania magari mawili ya kifahari, nikiwa namaanisha Nissan X-Trail na Toyota Harrier. Website ni pmbet.co.tz. Hakikisha unajisajili na unakaa kijanja. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymond, lakini pia story hii ameiandaa Juma Shaban ambaye anapatikana Instagram kwa Juma Shaban _95. Ili PMTV, usisahau kusubscribe, kulike na comment.